Fresh News.
Wakati na haso mtani wengine walicheka, wakaona kana fanya utani na sitofika, wanga wakaroga gizani kunidondosha, wana nirowapa imana kaniferisha. Asa mibifubifu ya nini na sijonja mbivu, ndo maana wanaokunja moyoni na waona kavu. Yeah, kwa majina naitwa Foxboy ARB FOXBOY. Natokea HBC Hangaza Boys Crew, ndo kundi ambalo natokea. Tunapatikana Ngara, Kagera, Tanzania. Tunajishughulisha na shughuli kibao sana, na mi ni miongoni mwa wahusika wa HBC Hangaza Boys Crew. Yeah, Foxboy kama Foxboy ni mtu mmoja hivi ambaye yuko pisi sana na kila mtu, afu pia yuko bize sana na mambo yake kuliko mambo ya watu wengine. Of course Foxboy ni mtu ambaye yupo cool sana, yuko fresh pia, ana makuu na mtu. Ni mtu mmoja cool sana, lakini ambaye ukizingua mnazinguana kama alivyosema mama yetu pale. Safari yangu ya muziki imeanza kitambo kidogo, nahisi toka nikiwa shule ya msingi. Sikumbuki ilikuwa darasa la ngapi, lakini nakumbuka kipindi nipo shule ya msingi nilikuwa na blaza zangu mmoja wa kumuita Abu Absalum. Alikuwa ni miongoni mwa mablaza ambao wanaandika mistari yao konki sana, afu nikawa naielewa. Ikafika kipindi sasa mimi mwenyewe nikiandika mistari inabidi tu niende nimsikilizishe, afu naye anisikilizishe ya kwake. Mwisho wa siku ndo tunakuja kugundua kwamba kipaji kipo kumzidi hata yeye. Ya, mambo yakawa hivyo, tukawa tuna wenzetu wa graduate kama darasa la saba vile, tunapanda majukwani kwa ajili ya kuwaaga, kuwapongeza. Form 4 pale ikaja ilikuwa ni Iwambi kule Mbeya. Nimepiga form 4 pale, watu walikuwa wakimaliza pia tunaenda kuwaaga, tuna perform kama kawaida. Na safari nzima ya mziki nahisi nimeingia studio kwa mara ya kwanza Mbeya baada ya kumaliza form 4. Ndo nilipoingia pale nikafanya wimbo wangu wa kwanza ambao unaitwa Salamu Kwako, ambao video pia na audio zipo YouTube kwenye akaunti yangu ya Foxboy ARB. Nadhani safari nzima ya mziki kwa upande wangu ipo kama hivyo, na mpaka sasa hivi tuko mtaani tunaendelea kujitafuta, tunapambania kombe. Ya, changamoto kwa upande wa sanaa waga ni kubwa sana. Iwe sanaa ya mziki, iwe sanaa ya kuigiza, iwe ni sanaa gani, changamoto waga zipo na haziepukiki. Ingawa kuna changamoto ambazo unaweza ukasema kwamba hii changamoto kweli inaniumiza kichwa, unajua. Kwa upande wa sanaa, upande wangu wa muziki, tumewahi kuchukuliwa bwana kipindi kimoja hivi, tumepelekwa kwenye sherehe. Hasa wakati unaendelea kuperform, yule aliyekupeleka inabidi aje achukue mic wakati unaimba, anaanza kutambulisha, bwana, hawa ndugu zetu wote hawa nimewaleta mimi. Umeona? Hasa hiyo inakuwa inakutoa kwenye mudi pia, afu inakupoteza ule ushirikiano wako wewe na hadhira yako. Hasa hicho kitu sitakuja ukisahau, afu sitaki awe MC yoyote yule wakati na perform ije itokea anakuja anachukua mic kwa ajili ya kusema tu kwamba mimi bwana huyu Foxboy nimemleta mimi hapa, sio kazi ndogo, sijui kumleta mtu huyu hapa, no, aache kwanza show iishe, afu harakati nyingine ziendelee. Japokuwa pia changamoto zinakuwa nyingi upande wa studio. Tunapoenda studio mambo yanakuwaga mengi sana ujue. Sometime unaweza ukagonga biti, ukagonga mdundo, afu kesho unakuta amewimbia mtu mwingine. Biti ni lile lile idea ambalo umeandikia wewe, lakini kesho unakuta kuna msanii mwingine katumia biti lile lile katoa ngoma nyingine. Changamoto kama hizo pia. Lakini upande wa shows, unaweza ukaandaa show, umetumia gharama nyingi upande wa matangazo, PA, nini, lakini dakika ya mwisho, mwisho wa siku unajikuta kwamba kile ulichokiwekeza na unachokipata ni vitu viwili tofauti. Umewekeza kitu kikubwa lakini matokeo ndo yanakuwa madogo. Yaani wanasema msuli simba afu nguvu sungura. Nguvu kubwa afu matokeo yanakuwa kidogo. Sometimes changamoto kama hizo zinakuwa kidogo zinakufanya mtu ustuke, japokuwa hazitukatishi tamaa. Ngoma yangu kubwa kuliko kabisa naweza nikasema ni ngoma yangu ya kwanza, Salamu Kwako.
Hiyo ni ngoma yangu ambayo naweza nikasema ni kubwa kuliko, kwa sababu ndo ya kwanza kabisa kufanya nimefanikiwa kuingia studio. Ya, Salamu Kwako kama Salamu Kwako ni ngoma ambayo imeandikwa kwa hisia za mapenzi. Ya, yani kwa sababu vijana wengi tunakuwa tunateswa kwenye mapenzi kwa sababu inawezekana hatuna pesa afu tunahitaji wanawake wazuri ambao pengine wanahitaji matunzo afu si wenyewe yale matunzo ya kuwapa hatuna. Sasa nikatokea nikaandika Salamu Kwako ambao kidogo ilikuwa ni hisia ambazo kama za kweli, ila ni za kweli kwa watu ambao imeshawatokea kweli. Nilikuwa nasema kwamba kukuacha inaniuma sababu mazoea, ukweli sijuti naamini nitazoea, kuliko yale mateso moyoni ulonipatia, ukujali hata kidogo maumivu ndojibebea, nafasi iliyokupa ndo inanifanya kujuta, ona chozi nadondoka na kuna wa kulifuta, raha za nyuma mimi ninapozikumbuka ni kama kitanda wazi, ndani baridi na wala hakuna shuka, ila bora hivyo kuliko yalonikuta. We ni mpenzi mwenye visa, nyufa imejenga kuta, penzi umegeuza hiso na uza kwa naye kukuta, nahitaji uombewe pia semina upewe, kondoa jini mahaba ule naye ndani ya moyo, na roho ilokunja mana na kisha kujenga choyo. Kwa kama hivyo, yani mtu akitaka kujua best, yani naongelea ni kitu gani, aingie tu pale YouTube angalie Salamu Kwako by Foxboy ARB, ataelewa nini kimeandikwa humo ndani. Kwanza kabisa mapenzi sio pesa. Kwa sababu gani? Tunaweza tukaona juzi kati tu bosi wa dunia Bill Gates kaachana na mpenzi wake, afu yeye ndo tajiri, yani yeye ndo bosi ambaye tunamjua ana pesa kuliko watu wote. Lakini pia naweza nikasema pesa ina mchango wake kwenye mapenzi kwa sababu kwa karne hii ndugu yangu, mwanamke ambaye upo naye inabidi avae, apendeze, are, umeona? Yani atoke, akitoka ionekane bwana, ya huyu ni mwanamke wa mtu, amedeserve kuwa mwanamke wa mtu. Kwa pesa ni ua zuri sana la kumpatia mwanamke kuliko maua yote yale. Ndio maana wanawake wenyewe wanaipenda hiyo pesa. Lavalava kama Lavalava, mimi nachomshauri akaze, asikate tamaa, asigive up, aufate moyo wake vile vile. Ya, kama fungu ni lake, ni la kwake tu. Ndugu yangu ni sahihi kabisa. Tunaweza tukaona wakina Samsoni waliwalilia wakina Delila mpaka wakaja wakawasababishia matatizo, ila ni kwamba walitimiza ndoto zao za kuwa na wale wapenzi ambao tayari moyo wao umewachagua. Kwa pia Lavalava ni sahihi kumlilia yule anayempenda, ingawa inawezekana pia yeye asionyeshe upendo ule ule, ila kuna kipindi ule upendo aliouonyesha sasa hivi yule aliyemuonyesha atakuja kugundua thamani ya ule upendo alioonyeshwa kwa wakati huu. Ambacho ningependa kumshauri mtu yeyote mwenye kipaji, yani mwenye kipaji kabisa kutoka moyoni, kama una kipaji hutakiwi kukifungia ndani mzee. Toka, onyesha kipaji chako watu wakione, kwa sababu siamini kwamba utasema una talent afu talent umekaa nayo ndani. Toka nje, onyesha kipaji chako, fanya kwa ukubwa ambao unastahili ufanye, sio ushinde kufanya afu wenzako wakifanya unasema da, hapa angefanya hivi ingekuwa poa. Sasa kama una kipaji, fanya vile ambavyo inakubidi we ufanye, onyesha kipaji chako, fanya yako. Yeah, yani tusikae ndani, mwisho wa siku nakuta kipaji chako umekuja kukimbia huko paradiso wakati wa kuimba pambio nini. Tufanye tu sasa hivi, huu ndo wakati, hatuna wakati mwingine tofauti na huu. Mashabiki zangu kama mashabiki zangu, mashabiki wa Foxboy ARB, Century Boy, mashabiki wa HBC, Hangaza Boys Crew, nipende kuambia kwamba wasiache kufuatilia, wasiache kutusapoti, wasi give up kwetu, wasikate tamaa kama ambavyo sisi hatukati tamaa, tunaendelea kuwakilisha. Kwa hivyo tunaendelea kupambania. Kwa mashabiki zetu wasikate tamaa, wasi give up juu yetu, kwa sababu tunaamini kuna vitu vizuri sana vingi vinakuja, na soon mambo mengi sana yataanza kutokea kama uzinduzi. Tunakuja kuachia EP yetu soon tu mwezi wa 9 tunaachia EP. Kwa mashabiki waendelee kusupport pia, wanunue CD, wanunue flash disk.
Pia wakati wa uzinduzi wajitokeze sana kwa wingi ili kushow love.
Fresh News